Ni Jumatano ya tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, mwaka mpya leo. Hongera kwa wale ambao hakika Mungu ametuletea heri na tumemaliza mwaka 2019 salama na tumeingia mwaka 2020 vizuri. Kama unaingia ukiwa kidogo hali yako iko sawa, basi hakika Mungu akuletee heri na kila kitu kiwe sawa, afya imarike na tuzidi kulisongesha gurudumu. Karibu, hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba. Karibu nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, tukianza na gazeti la Nipashe. Nipashe wanaandika Kigwangalla amaliza mwaka kwa uchungu. JPM amtaka kupatana na katibu mkuu wake na awapa siku 5, vinginevyo. Ukurasa wa pili umeandika habari iko ndani. Mabalozi wamlilia mama mwandishi Eric Kabendera ambaye amefariki dunia. Deni la taifa lafikia trilioni 54. Ukurasa 3 imeandika hivyo. Lakini ACT Wazalendo yaanika mbinu ya kuibwaga CCM. Upande wa nyuma unaandika Simba yaingia 2020 na salamu za Yanga. Kahata na Kanda wageuza Ndanda daraja la kupeleka ujumbe Jumamosi. Moringa atimka kwa bodaboda. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Tuko gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, anaandika mama Kabendera afariki dunia, ukurasa 3 imeandika hivyo. 2020 mwaka wa kuingoa CCM. Maalim Seif Zitto waanika mikakati, wajipanga kuunda Ukawa wenye nguvu kubwa kuliko, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Lakini 2019 ulikuwa ni mwaka wa vyuma kukaza, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. JPM abachoka Kigwangalla na katibu wake Nchimbi safi Yanga ruksa kuivaa Simba. Pande ya nyuma anaandika wanachapika tu Nchimbi safi Yanga, homa ya pambano kati ya mechi ya Simba na Yanga ya panda, Dismas yapigwa stop. Azam FC kuididimiza Singida leo, ni swali limeulizwa hili. Lakini huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima na huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima. Tuko na gazeti pia la Uhuru kweli Daima, wanaandika Jafo atangaza maamuzi mazito mradi wa DART. Kigwangalla Mkenda wakalia kutikavu, Rais Magufuli awapa siku 5 kumaliza tofauti zao, vinginevyo atawang'oa. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Lakini utakatishaji, Dr. Mpango atoa maagizo mazito kwa BOT. Dr. Shein ataka ufundishaji Kiswahili uanzie shahada, lakini Majaliwa aagiza watendaji walioko likizo warudi makazini. CCM yawakaribisha wananchi kutoa maoni kuhusiana na mwelekeo wa sera. Bwana Juma anaandika Simba yaanza 2020 kwa shangwe. Kahata Kanda watuma salamu Yanga yaingia msituni kusaka ushindi Jumamosi. Pogba haondoki United. Azam Singida zatunishiana misuli, kigogo Yanga asimamishwa. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Tuko gazeti la Mwananchi wanaandika mwaka wa uchaguzi ni maoni ya wadau kuhusu mambo yatakayotawala 2020. Maalim Seif ajibebesha jukumu la kuunganisha upinzani. Mdau asema turufu ya CCM ni mradi mkubwa. JPM atishia kuwafukuza kazi Kigwangalla Profesa Mkenda. Milioni 10 zasafirisha wasafiri wa treni waliokwama. Kwa saa 3 imeandika hivyo. Bwana Juma anaandika kocha mpya wa Simba watega mastaa Simba Nchimbi ruksa aichambua Simba. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Afrika Yakinifu anaandika Magufuli ashukia vigogo wawili wa maliasili. Kurasa 4 ameandika hivyo. Deni la taifa lafikia shilingi trilioni 54 mwaka 2020, funga kazi upinzani. Zitto asema yuko tayari kugombea urais. Maalim Seif kujitosa Zanzibar. Upande wa nyuma anaandika Simba yafunga mwaka kibabe, Simba dhidi ya Yanga ulinzi maradufu. Lilian Kadodo 2020 mwaka wa kustawi. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na ule upande wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuna gazeti la Majira wanaandika Maalim Seif na Zitto wajiweka sawa 2020, wautangaza ni mwaka muhimu kuchukua madaraka ya nchi, waanika maeneo ya vipaumbele, vyama 8 tayari kuungana kuivaa CCM. Magufuli hapa siku 5 Kigwangalla na katibu mkuu wake Eric Kabendera alipopokea taarifa ya kifo cha mama yake gerezani. Upande wa nyuma wanaandika Simba ingia 2020 kwa furaha. Kahata Kanda wapeleka kilio Ndanda FC, Nchimbi ruksa kuitumikia Yanga, 10 yasimamishwa kazi. Upande mbele ni kama unaonekana mtazamaji, au upande wa nyuma gazeti hili la Majira. Tuko na gazeti la Habari Leo pia nao wanaandika Kigwangalla katibu mkuu wake kitanzini siku 5. Kishindo cha serikali ya Magufuli 2020, mpango anika hali ya uchumi. Upande wa nyuma wanaandika Simba isubiri Yanga kibabe, polisi yaonya mashabiki mechi ya watani, tutashinda tamba mkwasa. Mimaz atoa shukurani kwa wadau wake, wakala asema Pogba haondoki Man United. Upande wa mbele au upande wa nyuma gazeti la Habari Leo. Tumalizia na gazeti la Dimba wanaandika bado Yanga tu, Deo Kanda Kahata watuma salamu Jangwani, Simba ikibamiza Ndanda 2-0.
Simba yapiga pasi nyingi mabao kiduchu, kikosi cha mauaji Yanga hadharani. Tarik Molinga Sibomana waapa kulipua Msimbazi. Lakini wachezaji Simba Yanga wafunguka, Azam yasaka pointi kwa Singida United. Upande wa nyuma wanaandika, naona kuna habari moja tu yaandika hawaponi vita nyingine ya Teta atakateleza out of 4. Upande mbele ni kama inavyoonekana mtazamaji, au upande wa nyuma. Gazeti la Dimba inakamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi. Mtazamaji, ni kusisitiza tena kuendelea kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nikutakie mwaka mpya ulio mwema.